Hatimaye safari za ndege zimerejea nchini Marekani baada ya kusitishwa kwa saa kadhaa kufuatia hitilafu na notisi ya mfumo wa kitaifa wa kudhibiti safari za anga. Taarifa zinaeleza kuwa licha ya suala hilo kutatuliwa, utafanyika uchunguzi wa kina kujua chanzo cha hitilafu hiyo. Mamlaka ya usafiri wa anga FAA ilitangaza kulifanyia kazi suala hilo ili kurejesha mfumo unaowatahadharisha marubani kuhusu hatari zinazoweza kutokea kwenye ajali kwenye njia za ndege. Awali FAA ilisema operesheni katika mfumo wa kitaifa wa anga zimeathiriwa, huku shirika la American Air likieleza hali hiyo iliathiri safari zote za ndege pamoja na kampuni zinazotoa huduma hiyo, ambapo abiria mbalimbali wameshuhudiwa wakipaza sauti zao mitandaoni juu ya ucheleweshaji wa usafiri. Na ni kutokana na hilo tunaye Bwana Yusuph Kileo ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya mifumo na tunaungana naye hivi sasa. Kileo, karibu sana katika matangazo haya. Hebu tueleze hali kama hii ilikuwaje baada ya ndege kutoruka kwa saa kadha, kwa namna ambavyo taarifa mnazipata nyinyi wataalamu wa mifumo?
Kimsingi ni kwamba hakuna taarifa rasmi ambayo tunaweza kusema kwamba ndiyo imepelekea changamoto iliyotokea. Tuna rely na signal ya Bwana Pete ambaye ni ameweza kueleza kwamba kilichotokea ni mifumo inatakiwa ipitiwe upya, na vile vile hiyo inaonyesha kwamba mifumo ilikuwa ina changamoto. Lakini vile vile kwenye taarifa nyingine ambazo zinaendelea kwa chini ambazo vile vile tunazitegemea ni kwamba zinaeleza kwamba kuna uwezekano ukawa ni shambulizi la kimtandao, lakini hilo bado halijaweza kuthibitishwa rasmi kwamba ni hilo hasa ama ni jambo lingine. Kwa hiyo kimsingi kwa sasa bado tuna rely na hayo mambo ambayo yanaendelea hivyo, lakini wametuhakikishia ama imehakikishwa kwamba kabla ya siku ya leo kuisha kwa ya nchi hiyo ya Marekani watakuwa basi wametoa taarifa ya nini ambacho kilitokea hasa. Kwa hiyo bado hatujajua hasa kilichotokea ni nini.
Na katika mazingira kama haya Kileo, kwa namna ambavyo unafuatilia masuala haya ya mifumo, ni hatua gani ambazo mamlaka zinaweza kuchukua mara moja ili kuhakikisha kwamba hali inakuwa ni shwari, kwa sababu tumeona kwenye taarifa ni kwamba hata abiria walikuwa katika hali ya taharuki?
Kimsingi ni kwamba tumekuwa tukisisitiza si tu kwa mamlaka za ndege, lakini organization zote ziwekeze zaidi kwenye kitu tunaita incident response, lakini kuna kingine tunaita detection systems, na kingine tunaita recovery, I mean disaster recovery, kwamba mambo kama haya yanapotokea basi organizations ziwe zimewekeza ama ziko tayari kwenye masuala ya kugundua viashiria vyovyote ambavyo vinaweza vikaleta changamoto, na vile vile iwe ina utayari wa kuweza kudhibiti kabla ya changamoto kuweza kutokea, yani iwe imejipanga katika mfumo huo. Lakini swala lingine la msingi ni kwamba iwe na uwezo wa kurudi kwenye hali ya kawaida kwa haraka sana, kwa sababu tuna msemo wetu tunasema kwamba kushambuliwa kimtandao ni swala la kawaida. Kwa namna moja ama nyingine utashambuliwa tu kimtandao, lakini uwezo wa wewe kurudi katika hali ya kawaida ndio swala ambalo tunalizingatia, kwamba unatakiwa uweze kurudi katika hali ya kawaida kwa haraka iwezekanavyo, na hilo linawezekana kama mifumo yako ya kurudi kwa haraka tunaita disaster recovery capability yako iko nzuri, basi unaweza kurudi kwa haraka. Na ndio kitu ambacho ukiangalia kwenye mazungumzo yanaendelea kwenye forums zetu za usalama mtandao, wengi wamekuwa wakisisitiza hilo kwamba mfumo wao wa kurudi kwa haraka katika hali ya kawaida ulikuwa una changamoto na walitegemea kwamba ufanyiwe mapitio, na tumemwona Bwana Pete akisema kwamba hilo wamelizingatia na mifumo yote itafanyiwa mapitio, na hiyo ni kauli rasmi ambayo tayari ameshaitoa.
Kileo, tunakushukuru sana kwa uchambuzi wako.
Asante sana.
Naam, yeye ni mtaalamu wa masuala ya mifumo na usalama wa mitandao ni Yusuph Kileo, tukizungumza naye akiwa kule Nairobi nchini Kenya.